Kuna mwandishi anaitwa Chris Hogan alifanyia utafiti matajiri 10,000 duniani. Matajiri 10,000 duniani. Kuna watu wamejifunza wana tabia gani. Matajiri 10,000 wana tabia zipi? Ni tabia zipi zinazopelekea wao kutajirika, kufanikiwa, kuneemeka, kusitawi? Matajiri 10,000 wakachunguzwa, wakafanyiwa utafiti, wanaishiishije? Wana tabia zipi? Tabia namba 1, wana nidhamu ya kazi isiyokuwa ya kawaida. Wana nidhamu ya kazi ya kupita kawaida. Matajiri wote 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 duniani, hata wale wanaojua Tanzania, hata wale wanaojua Arusha, hata wale wanaojua Komrombo, wana nidhamu ya kazi ya kupita kawaida. Nidhamu ya kazi. Hutumia muda wao mwingi na wa ziada kwa faida na kwa manufaa ya kazi zao. Kwa kifupi, ni wachapakazi. Matajiri wote wote wana nidhamu ya kazi ya kupita kawaida. Na sio tu matajiri, watu wote waliofanikiwa duniani, hata kama ni mhubiri, hata kama ni mchungaji, wana nidhamu kwa kazi yao ya kupita kawaida. Tabia namba 2, wana uvumilivu wa kupita kawaida, hawakati tamaa. Wana uvumilivu wa kupita kawaida, wanang'ang'ania, wanaendelea, hawakati tamaa. Matajiri hao. Na uvumilivu wenyewe ni kwa sababu katika chochote utakachokifanya kwenye maisha, tegemea changamoto. Chochote, hata kama mtu ana tabia mbaya, ni mkorofi, ni msumbufu, wanamvumilia tu. Wafanyabiashara wakubwa wanavumilia wateja. Kuna wateja wengine pasua kichwa, lakini bado huyo pasua kichwa ana hela yako. Sasa mvumilie ili umtoe hela. Mwombe Mungu akupe uvumilivu. Kumbuka kwamba utajiri mkubwa hautengenezwi kwa siku moja. Utajiri, mafanikio haviji siku moja. Kutoka 23:30 maandiko yanasema, na pengine ukianzia mstari wa nyuma yake wa 29, anasema sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Mstari wa 27 anasema, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. 28, nami nitapeleka mavu mbele yako watakaomfukuza Mhiti na Mkanaani na Mhivi, Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. 29, sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Urithi wa taifa la Israeli ulikuwa ni kidogo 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 kidogo. Mungu atakubariki biashara yako, ataongeza mtaji wako 200,000, 500,000, milioni, milioni 2, milioni 10. Mungu ana tabia ya kuinua mtu kidogo kidogo, na ziko sababu nzuri sana za kiroho. Mithali 13:11, mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, Bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Ni watu wanaojifunza. Na utafiti ulifanyika, wanasoma vitabu gani? Wanasoma vitabu vya aina tatu. Matajiri duniani wanasoma vitabu vya aina tatu. Wanasoma vitabu vya aina tatu. Aina ya kwanza ya vitabu wanavyosoma, wanasoma vitabu ambavyo vinahusiana na maisha ya watu wengine waliofanikiwa. Wanasoma vitabu vinavyohusu wasifu wa watu waliofanikiwa. Wanasoma vitabu vinavyohusu historia za watu, hadithi za watu, simulizi za watu. Matajiri wana tabia ifuatayo: hawana ubadhirifu wa fedha. Hawana ubadhirifu wa fedha. Mojawapo ya sababu ya umaskini ni maisha ya anasa. Utayapata hayo kwenye kitabu cha Mithali 23:21, anasema, maana mlevi na mlafi huingia umaskini. Mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepetevu mvika mtu nguo mbovu. We kama unakula sahani tatu badala ya sahani moja, hiyo ndio unaitwaga mlafi. Huo ni ulafi. Yaani unataka hiki, unataka hiki, unataka hiki. Miongoni mwa sababu za umaskini ni matumizi ya hovyo yasiyokuwa na kipimo, yasiyokuwa na kiasi. Aha. Lakini namba 5, wana tabia ya kufikiri mambo makubwa. They think big. Wana tabia ya kufikiri mambo makubwa. Wana tabia ya kufikiri mambo makubwa. Mabilionea wana maono makubwa. Wana maono makubwa. Wanawaza mambo makubwa. Wanawaza kumiliki viwanda, wanawaza kumiliki makampuni, wanawaza kumiliki mataasisi, wanawaza kumiliki vitu vingi vya thamani. Na ni vizuri ukawaza mambo makubwa. Ukikwama bado utakuwa umefanikiwa. Ukiwaza supermarket kama Shoppers, ukikwama utamiliki duka la jumla na rejareja kwa Morombo, bado utakuwa uko vizuri. Ukiwaza kuhubiri injili duniani, alafu ukahubiri Tanzania, bado utakuwa umefanikiwa, lakini mwanzo uliwaza kuifikia dunia. Mhubiri mmoja maarufu sana wa Kipentekoste alikuwa anaitwa Charles Finney. Charles Finney. Ndio maana nawasoma sana hawa watu. Charles Finney alifika mahali akasema, the whole world is my parish. The whole world is my parish. Yaani dunia nzima ni parish yangu. Namba 6, wana uthubutu, wanadiriki, hawaogopi kuanza kitu, hawaogopi kuingia kwenye kitu, hawaogopi kukabiliana na kitu, hawaogopi kufanya chochote. Wana uthubutu, na ule uthubutu unatokana na imani. Yaani wanaamini kufanikiwa, wanaamini kushinda, wanaamini kusitawi, wanaamini kuinuka. Kwa hiyo wanathubutu kufanya mambo. Hawafanyi mambo kwa kusitasita. Yaani wanakabiliana na changamoto. Ndio maana kuna waliokwenda mpaka mwezini. Ndio maana wana makampuni wengine ya ndege, wengine viwanda. Namba 7 ni majasiri na waangalifu. Wako careful sana. Ni majasiri na waangalifu. Ni majasiri na waangalifu. Kabla hajafanya jambo lazima ajiridhishe sana sana kwamba atakuwa salama. Ni waangalifu. Namba 8 ni watu wanaofikiri zaidi. Ni watu wanaofikiri sana, na mtu yote anayefikiri sana anenepagi kienyeji. Ni watu wanaofikiri sana kuhusiana na fursa, kuhusiana na mambo yanayoendelea, Kuhusiana na changamoto, kuhusiana na uchumi wa dunia. Ni watu wanaofikiri sana. Kwa hawaishi tu kusoma, pia wanafikiri sana. Ndio maana wanakuwa wabunifu, ndio maana wanavumbua vitu, ndio maana wanagundua vitu, maana wanafikiri sana. Muda wao wa kulala ni mdogo, muda wa kufikiri ni mwingi, muda wa kazi ni mwingi, wanafikiri sana. Namba 9 ni watu wanaotafuta mrejesho. Hawaogopi kukosolewa, hawaogopi kupingwa, hawaogopi kuambiwa madhaifu yao. Na ule mrejesho unawasaidia kujua ni nini cha kufanya, ni nini cha kuboresha, nini hakiko sawa, nini cha kujifunza, na wanakuwa na kujirekebisha na kuboresha. Namba 10 na ya mwisho kwa leo, wako vizuri sana kwenye mahusiano, relationships. Matajiri wakubwa duniani. Ukitaka kuwa mfanyabiashara maarufu kwa Morombo, ukitaka kuwa na shule bora Arusha au Tanzania, mahusiano. Maana hapo mbele nataka nizame hapo. Nataka nizame hapo. Watu wawe na makampuni ya utalii, watu wawe na mashule, watu wawe na vyuo, watu wawe na masupermarket. Ukitaka eneo lako lipande sana, eneo la mahusiano, relationships, mahusiano. Wako vizuri sana kwenye mahusiano.